Mtoto wa Manoa, si mnamkumbuka? Si mnamkumbuka? Biblia inatuambia kilichomfanya awe mnadhiri wa Bwana, Mungu alikuwa anamwandaa tangu tumboni mwa mama yake ili Mungu ajilipizie kisasi kwa Wafilisti, awakomboe wana wa Israeli kutoka kwa Wafilisti. Ndio kazi yake kubwa aliyokuwa amepewa, akapakwa mafuta, lakini alipewa masharti kwamba nywele zisikatwe. Kwa hiyo waliambiwa wale wazazi nywele zisikatwe. Akazaliwa na yeye akaambiwa nywele zako huruhusiwi kukata. Mnaona jinsi alivyohangaika kuoa, lakini akapata mke wa kuoa katoka kwa Wafilisti. Angalia kilichotokea. Wale Wafilisti wakasema, tubembelezee huyu jamaa bwana, anatusumbua sana, ana nguvu sana. Akamdanganya, akamdanganya, akamdanganya. Lakini kuna siku akabembelezwa, we akatoa siri. Alipotoa siri na kumwambia kichwa changu hakijawahi kuona wembe, hakijawahi katwa, akabembelezwa, kikakatwa nywele. Kasome Biblia. Aliposikia Wafilisti wanakuja, akasema nitaenda kama jana. Kwa nini? Kwa sababu alifikiri ana upako kama jana. Akaamka kama jana, lakini hakujua ya kwamba nguvu zilizoamka pamoja naye jana leo zilikuwa hazipo. Akaenda kupigana, akapigwa, wakamtoboa macho. Tunaenda sawa sawa. Sasa unisikilize, Samson alishindwa na Wafilisti sio kwa sababu Wafilisti walikuwa wameongezewa nguvu, lakini kwa sababu yeye alishindwa kutii. Aliposhindwa kutii, akapoteza nguvu za upako ambazo amepewa zinazofanya kazi na kutii. Ukimesa, ukivuruga kwenye kutii, ule upako ambao umebeba ushindi kwa ajili ya leo yako na kesho yako, ule upako unaondoka. Hawezi kusema Wafilisti wamebadilika, ni wale wale aliokuwa anapigana nao anawashinda, anapigana nao anawashinda, anapigana nao anawashinda. Kilichokuwa kinamfanya anashinda si kwa sababu ya nguvu zake, ni kwa sababu alitii kuto kukata nywele zake. Utii wake ndio uliotunza ushindi wake. Unataka kushinda na kukaa na kufanikiwa, utii wako kwenye kile Mungu anachokusemesha, huo utii wako utatunza ushindi wako ambao Mungu ameukusudia katika maisha yako, katika vipengele na vipinzani na kila namna ambacho kitakuja katika maisha yako. Unahitaji kujua kitu gani Mungu anakuelekeza cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kasome habari za Samson kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ya 13 mpaka ya 16 imeeleza habari zake. Huyu ndugu alipoteza nguvu zilizokuwa zinampa ushindi, na wale Wafilisti walikuwa wanajua kabisa huyu jamaa hana nguvu za kutushinda, ila kuna siri inayomfanya apate hizi nguvu na atunze hizi nguvu. Tukiijua hii siri tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unahitaji kucheki kila wakati Mungu anapokusemesha. Unaweza ukaangalia wakati alipokuwa ameletwa ili acheze mbele ya Wafilisti, wamefurahi, wamemkamata, sasa ni kipofu. Kasome Biblia yako inasemaje? Aliponyenyuliwa kwamba amekuja kuchukuliwa, aliomba. Sema aliomba. Sema aliomba. Sema aliomba. Sasa unisikilize, alikuwa na nguvu ya kuomba, lakini sio nguvu ya kuwashinda Wafilisti. Daka vizuri. Aliomba akisema, na mara hii, mara hii tu, mara hii tu, nipe nafasi nilipizie kisasi kwa Wafilisti, mara hii tu. Kwa lugha nyingine anasema niko tayari kukutii mara hii tu, na we nirudishie nguvu mara hii tu. Ule upako juu yake ulikuwa unamfanya anaishi maisha ya ushindi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatii kazi ile ambayo ule upako ulikuwa juu yake kwa ajili ya kumsaidia na kwa ajili ya kumpigania katika maisha yake. Anataka kula mema ya nchi, anatakiwa akubali na kutii. Alipoacha kukubali na kutii agizo alilopewa, kujua kwa nini upako umekuja juu yake, alipoteza zile nguvu na akapoteza aina ya maisha ambayo alitakiwa kuwa nayo katika maisha yake wakati anafanya kile Mungu alichoitiwa. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri sana uweze kuelewa. Samsoni aliomba, na alipoomba nguvu za Mungu zikamshukia. Zilipomshukia akasukuma zile nguzo, lile jengo lote likaanguka chini. Biblia inasema wale watu waliokufa siku ile walikuwa wengi kuliko watu waliokufa wakati anapigana nao vipindi vyote alivyopigana nao, lakini naye akafa. Kitu gani kilichotokea? Hakujua siri iliyoko kwenye kutii, kufanya kile ambacho Mungu amekuambia ufanye, alichokuelekeza usifanye, usifanye, ili kusaidia kutunza zile nguvu zilizokupa nafasi Mungu aliyokupa.